Mboniaji mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz anashutumiwa na mashabiki kwa kukopi nyimbo ya msanii mkubwa au unaweza kusema msanii nguli wa muziki kule nchini Marekani. Huyu si mwingine ni 50 Cent. 50 Cent takriban miaka 20 na zaidi iliyopita aliweza kutoa nyimbo ya In the Club. In the Club ni ngoma ambayo ilikuwa ni hit song ambayo ilifanywa na 50 Cent pale nchini Marekani, iliweza ku go viral, iliweza ku blow record mbalimbali, kwa mfano Billboard na platforms nyinginezo kipindi hicho. Sasa tunaona nyimbo hiyo kushika namba moja katika Billboard imeweza kuinspire wasanii wengi sana kufanya muziki. Sasa msanii nguli kutokea pale nchini Tanzania, huyu si mwingine ni Diamond Platnumz, ameweza kukopi kipande cha msanii huyo, kipande cha wimbo wa In the Club ambapo anasema "Go shorty it's your birthday." Sasa ni kitu ambacho wasanii wameweza mashabiki wameweza kukiweka wazi kuhusiana na namna ambavyo Diamond ameweza kukiweka. Sasa wengine wanasema kwamba Diamond anakosea sana kukopi nyimbo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho watu wengine pia wanasema kwamba ameishiwa ubunifu. Sasa mfunguaji code namkubali sana, ameweza kunidondoshea hii ngoma kwa sababu kimsingi nilikuwa sijaelewa ni kitu gani ambacho kinaimbwa hapa, au sio? Kuna mistari mingine mbona kama ngoma fulani hivi inakuja kwenye akili. Sasa maoni yalikuwa kama ya hivi, mashabiki walikuja ku comment. Mmoja akasema mimi hata sijasikiza wimbo, nimeangalia alivyocheza hapo, yani kama umeme umerudi. Msema kwani Diamond ni msanii basi janja janja nyingi. Msema huyo ndo Diamond alicheza hapo, anajiona Chris Brown. Yani si wenyewe tunapenda sana Simba akituletea copy, maana hatukuwepo wakati wa original. Unajua 2003 wengine wako bado hawajazaliwa. Ningesema ifike mahala tu tunapuzia hasa kwenye mambo kama kipindi cha ngoma ya Jux ile enjoy. Somo la mambo haya yalitawala sana Afrika. Somo halijaingia vizuri au amekopi maneno au beat. Kama ni beat sidhani kama 50 ana ama piano. Kama ni maneno mngeanza na hamo tangu mwanzo kama mnafuatia sana mziki. Hebu ongeleni umeme, hizi mambo ya za mziki hazina maana sana kwa sasa. Mmesema amesample sio amekopi jamani, zile nyingine ndio akakopi na kupaste. Yani unajua hapa amesample eh. Haya, wewe una maoni gani kuhusiana na Diamond kukopi nyimbo ya 50 Cent In the Club? Go shorty it's your birthday. Subscribe, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.